Uncles, uncles. Sasa imekuwa wakati wa Christmas. Sasa ati sasa nyinyi mmejifanya ndio mlizaliwa kuliko wasichana wenye mlizaliwa na wao. Sasa wamekuwa wamama, wamekuwa auntie, wamekuwa wazazi, lakini sasa mmewahangaisha, hamwezi kuwapatia hata kashamba, hata hamtaki wakuja waone mama yenu. Sasa shamba mlinunua, wewe mwenye kufukuza dada yako wa kwenu, shamba ni kununua ulinunua? Kama ni kununua, enda kwako na hakuna mwenye atakufuata. Lakini hii ya mama yako unaiuliza nini? Kwani wewe ndiye ulizaliwa sana kumliko? Ile kitu iko, watu wasikizane. Kama hamuna pesa na kashamba ni kadogo, muungane mkuwa mna contribute kidogo kidogo. Kila mtu mkuwe na merry-go-round ya kununuliania kashamba na mtafaulu. Lakini hiyo tabia ya wewe brother kujisikia wewe ndiye uko na nini, uko na mali, sasa inakuwa kazi yako ni kuvurusha wengine nje. Wacha hivyo. Nawe mwenye uko na pesa, mambo ya kujifanya mzazi ni wako peke yako. Mambo ya kujifanya mzazi ni wako peke yako, unamweka gari, unaficha mzazi, unamleta Nairobi ni kana kwamba wewe ndiye ulizaliwa kwa hiyo boma peke yako. Hiyo nayo si poa. Mzazi ni wetu zote, hata kama wewe ndiye unakujaga na boot ya gari ikiwa imejaa, mzazi ni wetu zote. Hata sisi tunataka baraka kwake, lakini si kuficha mzazi kwako, na kwako unajua kwanza umeweka maumbwa, hakuna mtu mwenye anaweza kuingia kwa hiyo boma. Hiyo tabia ni ya nini? Ile kitu iko, watu wapendane. Nanyi wazazi, hiyo katabia ya kubagua watoto, kubagua watoto. Sasa hii kuko na watoto wenye hawataki kwenda Christmas sababu nyinyi wazazi kuko na mwenye mnapatia priority kuliko mwingine. Kuko na wenye mnapatia favors, kazi yao ni kukula nyama na wengine nao ni kuosha vyombo na kurudisha vyombo zenye zilikuwa zimeombwa kwa nyumba. Hapana, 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 wazazi, wazazi, watoto wote ni wako na ni mazao ya tumbo yako. Na hata huyu mtoto mwenye unaona ako nyuma kidogo, maybe hajachanuka vile, kuko na siku maybe huenda akawa achanuke, akuwe ndiye atashikilia boma yako. Sasa hii mambo ya kumbagua na kuweka esteem yake inakuwa chini, na mtoto ni wako, sisi tulikuwa ukimzaa. Wazazi, wacheni kubagua watoto. Wenye mko na pesa kwa boma, wacheni kuficha mzazi, anakuwa ni wenu peke yenu. Nanyi uncles, mwende pia nyinyi mkatafuta mashamba. Si kumaanisha ati mmekalilia nini wazazi hapo sasa mnazuia wasichana kutembea ni kana kwamba nyinyi ndio mlizaliwa wengine. Nione hiyo tabia hii December. Na mtu mwenye nini aniandikie nikuje tutandike huyo uncle wako aweze kuamsha akili.